Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, hujambo na karibu tuyapokee matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka Ikulu ya Zanzibar, ambapo leo hii tunakwenda kushuhudia tukio la uapishaji wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Na kama ambavyo tunafahamu taratibu za kisheria ilivyo kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 55 katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alimteua mwanasheria mkuu wa Zanzibar ambaye ni Dr. Mwinyi Talib Haji kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Mtazamaji, na sasa ngoja tutazame matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka Ikulu ya Zanzibar.
Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Mwinyi Talib Haji naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na nitaihami vyema kisheria Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Mwinyi Talib Haji naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za mwanasheria mkuu wa Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na mtazamaji wa ZBC pamoja na msikilizaji wa radio na Channel 10, ni kiapo hicho cha kuashiria kuwa Dkt. Mwinyi Talib Haji ameshapewa ule wadhifa wa kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Viongozi mbalimbali, mtazamaji na msikilizaji, wamehudhuria. Namuona pale katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi akimuongoza mwanasheria mkuu wa Zanzibar kusaini kile kiapo ambacho amekiapa hivi punde. Viongozi mbalimbali wa idara maalum za SMZ pia wanashuhudia hafla hii. Viongozi wa dini naye pia yupo hapa, Mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Omar Kabi, ni rais wa Zanzibar huyo, ana makabidhiano na mwanasheria mkuu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameshamkabidhi rasmi jukumu yake haya ya kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Viongozi mbalimbali wameshuhudia tukio hilo, lakini pia familia haikuwa nyuma, ipo katika kushuhudia tukio hili la hafla, na ameshakuwa rasmi sasa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu nambari 55 mabano 1 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndio akamteua Dr. Mwinyi Talib Haji kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mwinyi Talib Haji alikuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Mambo za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia tukumbuke pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA. Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, pia unaweza ukatupata katika YouTube, Facebook pamoja na Twitter. Ni hafla hiyo tayari imeshakamilika rasmi na viongozi wamelishuhudia hilo. Basi nami katoka ukumbi huu wa Ikulu jijini Zanzibar, sina la ziada, ni kushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kupata wasaa wa kuangalia matangazo haya yalokujia moja kwa moja kutoka Ikulu jijini Zanzibar. Kwa niaba wote waliofanikisha kuletea matangazo haya, ni mtangazaji wako Hamis Wali nikiongozwa na Zubeida Hassan. Nikurejeshe studio Karmai House pamoja na kule Channel 10 pamoja na ZBC Radio kuendelea na matangazo kwenu ZBC Radio TV pamoja na Channel 10. Asante.
Na mtazamaji wa Channel 10, hiyo ni hafla ya uapisho wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na kama ambavyo tupata nafasi ya kusikiliza taarifa mbalimbali zikielezea namna ambavyo mwanasheria mkuu alivyokuwa hapo awali, ni kwamba kabla ya uteuzi huo Dr. Mwinyi Talibu Haji alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kama ambavyo nimekueleza hapo awali kwamba kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu namba 55 katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akamteua Dr. Mwinyi Talibu Haji kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Na leo hii kitendo ambacho kimefuatia ni kitendo tu cha uapisho wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Mtazamaji, Channel 10 itazidi kukuletea matangazo mbalimbali ya mubashara kufahamu namna ambavyo matukio mbalimbali yanavyoendelea hapa nchini kwetu Tanzania.